Shoka tushiki tena, tupatie pesa kwanza.
Huo ndio ujumbe unaotumwa kote na viongozi wa chama cha KUPPET. Viongozi hao leo hii wamethibitisha kuanza kwa mgomo wa walimu baada ya serikali kukosa kutimiza ahadi ya nyongeza ya mishahara na marupurupu yao kwa 100%. Viongozi hao wameomba kuwepo na ushirikiano kamili wa kufanikisha mgomo huo hasa kutoka kwa wazazi.
Everyone must take responsibility that strike begins on 5th September.
Viongozi hao aidha wamekashifu vikali hatua ya waziri wa elimu Mutula Kilonzo ya kuwaachisha kazi wasimamizi wa elimu wilayani Homa Bay pamoja na bodi ya shule ya msingi ya Asumbi kufuatia mkasa wa moto uliotokea tarehe 22 mwezi huu ambapo watoto 8 walipoteza maisha yao.
The minister is aware that he does not employ public servants. Public servants are employed by the Public Service Commission. And that commission has got all the powers to institute proceedings of discipline. Let him resign because this is a major issue which has taken place in the ministry.
We call upon the TSC, who is the teacher's employer, to investigate, follow the procedure that should actually be undertaken before dealing with the principal and the teachers of Asumbi and everybody involved. We know this was an accident, and we have had several accidents here.
Aidha, mgomo wa walimu unaoandaliwa na chama cha KNUT nao umetengewa kuanza tarehe 3 mwezi Septemba wakidai nyongeza ya mishahara ya 300%. Mary Kilobi, KTN Leo Jumapili.